Usisahau kusubscribe, kulike, turn on notification, kushare na kucomment.
Kama hii, kwa sababu hata sauti zilikuwa nzuri, ndani zilikuwa nzuri, nje zilikuwa nzuri. Mungu awabariki sana sana watu wa technical. Kamwona na ndugu yangu Fulgence amesimama kabisa kwenye vyombo, nikasema nao. Haleluya. Kwaya namna zilivyoimba, timu ya sifa, mmethibitisha ya kwamba mahali hapa ni jimboni, hakuna anayeweza kupinga. Haleluya. Huduma katika viwango vya juu. Nina hakika wale wa matawi mengine wamejifunza mambo mengi sana. Yeye aliyetaka kujifunza amejifunza mambo mengi sana. Lakini pia kwa masomo ambayo yalifundishwa. Wakati huu tulikuwa na walimu vijana, kina Elisa, Dr. Nu, Ezra. Haleluya. Masomo yaliyofundishwa. Mungu wetu ni mwaminifu sana. Ninaomba atuwezeshe kuendelea kwa njia hiyo. Tuongezeke kwa viwango vingine kabisa. Inawezekana ya kwamba tukaperform zaidi ya tulivyo perform. Haleluya. Amen. Basi waweza simama juu. Moyo wangu wazi mbele zako Bwana, ninakuabudu. Moyo wangu wazi mbele zako Bwana, ninakuabudu. Moyo wangu mbele zako Bwana, ninakuabudu. Mwabudu Bwana pamoja nami, mwabudu Bwana pamoja na maserafi, mwabudu Bwana pamoja na wazee 24, mwabudu Bwana pamoja na wenye uhai wanne. Haleluya. Nakuabudu. Paza sauti yako. Nakuabudu. Haleluya. Mimina moyo wako. Oh. Nakuabudu.
Inua wote wenye mwili. Je, kuna neno gumu lolote? Nahitaji mtu mmoja amwabudu Bwana. Mbingu zifunguke, mbingu zitukubali asubuhi ya leo, siku ya leo, Jumapili ya leo, siku ya tofauti, tarehe 15 mwezi wa 6 2025. Bwana wa mafalme ndilo jina lako, Mungu wa miungu ndilo jina lako. Wako wapi malaika? Wale malaika viongozi, wale malaika wakuu wanaolijua jina lako, waliolibeba jina lako kwa nguvu na uweza wa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai, wawe pamoja nasi siku hii kuu, siku yenye nguvu, siku yenye uweza, siku yenye mamlaka, siku ambayo Bwana watoto wako watakwenda kuona ukuu wako kwa jina la Yesu, kwa damu ya mwana-kondoo. Vile ulivyojifunua siku iliyopita, miaka iliyopita, sivyo utakavyojifunua siku hii ya leo kwa ajili ya watu wako, ukisema nao, ukisema nao, ukiponya maisha yao, ukiwaokoa, ukiwakomboa, ukiwafungua, ukiwafungua, ukiwaongoza, ukiwaongoza. Uko tayari kwa ajili ya neno la Bwana? Hebu sema fungua maisha. Sema e Yesu, fungua maisha yangu. Sema napokea ufunguo, ufunguo wa jina la Yesu, ufunguo wa Roho Mtakatifu, ufunguo wa neno la Bwana, ufunguo wa Yesu. Sema fungua. Haleluya. Mathayo Mtakatifu, Injili sura ya 16, ninaanza kusoma mstari wa 13, na kichwa cha mahubiri asubuhi ya leo ni fungua maisha ama kufungua maisha. Haleluya. Mathayo 16:13. Biblia inasema, basi Yesu akaenda pande za Kaisaria Filipi, akawauliza wanafunzi wake akasema, watu hunena mwana wa Adamu kuwa ni nani? Wakasema, wengine hunena u Yohana Mbatizaji, wengine Eliya, wengine Yeremia, au mmojawapo wa manabii. Akawaambia, nanyi mwaninena mimi kuwa ni nani? Haleluya. Simoni Petro akajibu akasema, wewe ndiwe Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Yesu akajibu akamwambia, heri wewe Simoni Bar-Yona, kwa kuwa mwili na damu havikukufunulia hili, bali Baba yangu aliye mbinguni. Nami nakwambia wewe ndiwe Petro, na juu ya mwamba huu nitalijenga kanisa langu, wala malango ya kuzimu haitalishinda. Nami nitakupa wewe funguo za ufalme wa mbinguni, na lolote utakalolifunga duniani litakuwa limefungwa mbinguni, na lolote utakalolifungua duniani litakuwa limefunguliwa mbinguni. Mtu mmoja mwenye shauti anayemwamini Bwana ya kwamba ni mwana wa Mungu,
Yeye ajaye ulimwenguni aseme amina kubwa, amina ya kueleweka, amina ya nguvu. Nishikie shangwe na vigelegele katika nyumba hii ya ishara na maajabu, maskani ya Mungu na watu wake. Amina, amina.
Haleluya. Unaweza kuketi. Haleluya.
Haleluya. Kwa hivyo Yesu alikuwa anatembea na wanafunzi wake katika mji wenye miamba, mji wenye mawe. Na yeye alitaka kuthibitisha, je, watu wanamjua, watu wanamtambua? Na kama wanamjua, na kama wanamtambua, na kama wanamfahamu, wanamfahamu yeye kuwa ni nani? Haleluya. Na mimi sijui ya kwamba katika familia yako wanakujua wewe ni nani, wanakufahamu wewe ni nani, mahali unapoishi unatambulika namna gani, katika kanisa je, wanafahamu nafasi yako? Haleluya. Yesu akawauliza wale 12, je, mji huu Uyahudi, Samaria, Galilaya, mmewasikia wakininena ya kwamba mimi ni nani? Kutokana na kazi na utumishi wa Yesu Kristo, watu walimfananisha na Yohana Mbatizaji, watu walimfananisha na Eliya, wengine wakasema ni Yeremia, na wengine wakasema Yesu. Watu wanasema wewe ni mmojawapo wa manabii. Lakini sikiliza nikwambie, Yohana Mbatizaji alisema yeye sio nuru. Alisema iko nuru inayokuja. Oh, hiyo nuru ikitokea wala giza haiiwezi. Akasema huyu ajaye yeye hastahili hata kugusa kidamu ya viatu vyake, hafananishwi na Yohana Mbatizaji. Yeye sio Elia. No, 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 no. Hawezi kufananishwa na Yeremia wala manabii wowote. Katika mji wa Naini, Biblia inasema alipomfufua mtoto wa mwanamke yule, walimwita jina wakampa nabii mkuu. Yeye sio nabii mkuu, yeye ndiye anayewatuma manabii. Hujanisikia wewe? Haleluya, haleluya. Yeye sio nabii, yeye sio nabii mkuu, bali yeye huwatuma manabii kwa kuwa ni mwana wa Mungu na ni Mungu aliyoko na atakayekuja. Kabla dunia haijaumbwa alikuwepo. Ndio maana Yohana akasema hakuna chochote unachokiona, mlima Kilimanjaro, bahari ya Hindi, makabila yote duniani, kabla hajakuwepo yeye alikuwepo. Hafananishwi na yeyote. Nisikie kelele ya kwamba huyu Yesu tunayemwabudu, huyu Mungu wetu hafananishwi na kitu chochote. Ninaomba Bwana akupe ufunuo upate kumjua Yesu Kristo ni nani. Inawezekana unamwamini lakini hujui nguvu zake, lakini hujui mamlaka yake, lakini hujui uwezo wake. Ndio maana hauna imani, ndio maana unateseka, ndio maana huna msimamo. Unaweza kuabudu sanamu, unaweza kwenda kwa kienyeji, unaweza kuagiza wanadamu kwa sababu hujampa Yesu Kristo nafasi anayostahili katika maisha yako. Ninataka mtu mmoja amjue Yesu kwake ni nani. Haleluya. Kwa wengine akamwambia Martha na Mariamu ya kwamba mimi ni ufufuo na uzima. Haleluya. Unamwita Yesu ni nani? Leo anakwenda kufungua maisha yako. Sema fungua. Sema fungua. Sema ee Yesu, fungua maisha yangu. Fungua maisha yangu. Fungua watoto wangu. Fungua elimu yangu. Fungua biashara yangu. Fungua kazi yangu. Nifungulie maisha. Mtu mmoja akaingiwa na ufunuo, akapewa ufunuo. Simoni Bar-Yona, Simoni Petro kanyosha mkono namna hii, akasema, mitume wenzangu 11, sikilizeni. Yesu, wewe huwezi kuwa Yohana Mbatizaji. Wewe sio Elia wewe.
Kabla Yeremia hajazaliwa ulikuwako.
Wewe ni Kristo. Haleluya. Wewe ni Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Yesu akamwambia Petro, kwa akili za kibinadamu haiwezekani, kwa elimu haiwezekani, kwa ujuzi wako haiwezekani. Lazima Roho wa Bwana aseme na mtu katika roho yake, aseme na mtu katika nafsi yake, ndipo atakapofunuliwa ya kwamba huu I am, niko ambaye niko, ni mimi, ni mimi niliyotokea, niliyomtokea Musa. Musa aliona moto unawaka, aliona kijiti kinawaka, aliona kichaka kinawaka, lakini hakiteketei. Alipouliza,
Bwana akamwambia, hivi ndivyo utakavyowaambia Israeli, hivi ndivyo utakavyomwambia Farao,
niko amenituma. I am that I am has sent me. Niko ambaye niko amenituma. Ndivyo utakavyowaambia. Jina langu ni Jehova. Kwa Ibrahimu sikujifunua, Ibrahimu hakunijua kama Jehova, Isaka hakunielewa, wala Yakobo hakujua ya kwamba mimi ni Jehova, ni Jehova Nisi, ni Jehova Mekadesha, ni Jehova Rafa. Hawakunijua, oh, lakini nilitimiza agano kwa mimi ni Mungu, Mungu wa maagano. Wao waambie yule wanayemjua Mungu wa Ibrahimu, Mungu wa Isaka, Mungu wa Yakobo ndiye aliye kutokea, na yeye amekuamuru uende ufungue mlango kwenye magereza, gereza la utumwa, kwa jina la Yesu. Watoke kwenye gereza, watoke kwenye mafungo, waje wanifanyie ibada jangwani.
Nasema na mtu mmoja hapa. Haleluya. Sikia, maisha ya mwanadamu yanahusu mlango. Hebu sema mlango. Rudia tena, mlango.
Lazima uingie na kutoka. Lazima uwe mahala ambapo Bwana atakutana na wewe. Biblia inasema Yakobo akiwa Betheli
akasema hii ni nyumba ya Bwana, huu ni mlango. Maana aliona malaika wakipanda na kushuka. Hasemi wakishuka na kupanda, anasema wakipanda na kushuka. There is a difference. Hallelujah. Mwambie jirani yako, maisha yako yanahusu malango ama mlango unaokuwezesha kuingia na kutoka.
Nimetuma leo kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, ya kwamba utafunguliwa maisha yako. Milango, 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 milango katika ulimwengu wa roho inafunguka, katika ulimwengu wa mwili ifunguke kwa jina la Yesu Kristo na Mungu aliye hai. Kila unachofikiria, ndoa unayofikiria, mchumba unayofikiria, kuna mlango, kuna mlango, kuna mlango. Oh, kazi unayofikiria lazima upite kwenye mlango, kwenye mlango. Elimu unayofikiria lazima upite kwenye mlango, kwenye mlango. Huduma unayofikiria lazima upite kwenye mlango. Oh, Yesu akamwambia Petro, Petro, ninakupa funguo, pokea funguo. Funguo hizi sizo funguo za ufalme wa duniani, sizo funguo za ufalme wa Tanzania, sio funguo wa ufalme wa Amerika, sio funguo wa ufalme wa Ulaya, ni funguo za ufalme wa mbinguni. Haleluya, haleluya. Nami nasema pokea hizo funguo. Ukifunga, ukifunga mbinguni wamefunga. Osema ninafunga magonjwa. Mtu mmoja asimame aseme ninafunga magonjwa kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Ninafunga umaskini kwa nguvu na uwezo wa damu ya Mwana-Kondoo. Ninafunga roho za kukataliwa kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu. Ninafunga, ninafunga, wanafungwa, wanafungwa. Kila lililo baya Kusema ninafunga mauti, ninafunga uharibifu, ninafunga mauti, ninafunga uharibifu kwa jina la Yesu, kwa kuwa imeandika kila unachokifunga duniani Bwana anakifunga mbinguni. Haleluya, haleluya. Sijaona mtu anasema ninafunga hata wanaonifuata, hata wanaoniwinda ninawafunga. Nimepewa ufalme, nimepewa ufalme, nimepewa ufunguo. Huu ufunguo ni wa ufalme, yeye aliyefufuka, Bwana mabwana, aliyeketi patakatifu mbinguni, ndiye aliyenipa funguo. Ninafunga, ninawafunga, hawataniona, hawataniona, hawatanifuata, hawatanifuata. Ninafunga roho za chuma ulete, roho za umaskini, roho za magonjwa, roho za kukataliwa, roho za mabishano, roho za mafarakano, roho za chuki, kwa kuwa imeandikwa kila ninalofunga duniani Yesu anaifunga. Amina. Ndio waweza uketi. Haleluya. Akamwambia Petro, na kila utakachokifungua, kila utakachokifungua, ukikifungua kwa jina la Yesu, ukikifungua kwa damu ya Yesu, ukikifungua kwa moto wa Roho Mtakatifu, ukikifungua kwa jina lipitalo jina, majina yote, Bwana wa mabwana, Mungu wa miungu. Oh, haleluya. Atakiachilia, atakupa. Nami nasema pokea. Nenda dada, nenda, nenda kaka, nenda, nenda mwanamke, nenda, nenda mwanaume, nenda. Mizimu ya Iringa haitakuzuia kwa jina la Yesu. Mizimu ya Dodoma haitakuzuia kwa jina la Yesu. Mizimu ya Wapare, mizimu ya Wagogo, mizimu ya Wasukuma, mizimu ya Waha haina nguvu ya kukuzuia kwa jina la Yesu. Haleluya. Biblia inasema ya kwamba Mungu amekuwekea milango, lakini wapo wengi wanaokupinga. Asubuhi ya leo I prophesy, natabiri ya kwamba kila atakaye kupinga ataanguka yeye kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu. Soma pamoja nami Wakorintho wa kwanza 16 mstari wa 9. Wakorintho wa kwanza, 1 Corinthians 16 verse number 9. Biblia inasema,
Biblia inasema,
Biblia inasema
kwa maana nimefunguliwa mlango mkubwa
kwa maana nimefunguliwa mlango mkubwa unaonifaa.
wa kufaa sana
Hebu sikia, Biblia inasema mlango, mlango, mlango. Asijasikia mlango huu. Mlango unaonekanaje? Huu mlango ukoje? Neno la Mungu linasema mlango mkubwa wa kufaa sana. And the interpretation is, kitu kinachokufaa wewe Sedekia kinaweza kisimfae Jackson. Kitu kinachokufaa wewe Rose kinaweza kisimfae Salome. Kila mmoja amefunguliwa mlango wa kumfaa sana. Sema Yesu, nifungulie mlango wa kufaa sana. Haleluya. Lakini maana ya pili ni kwamba kuna watu wanafungua milango, wanatumia funguo kufungua mlango ambao hautawafaa. Sema Yesu, nipe macho, macho ya kuona mlango wangu, ili nitoke, ili niinuke, ili niheshimiwe, ili niwe na uzima kwa jina la Yesu. Muulize jirani yako, huo mlango unaofungua umeng'ang'ania, unafungua, unakufaa? Kasemaje? Maana kuna watu hapa naona wanang'ang'ana, yani funguo, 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 fungua, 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 unakufaa. Lazima ufungue mlango unaokufaa. Na sikiliza nikwambie, uking'ang'ana kufungua mlango ambao haukufai, mbingu zinazuia. Zinauliza unaenda wapi? Sio huko. Unajua hata kuna mtu unaweza kuomba ajira alafu ukafanya interview ukakosa. Mbinguni wanasema hivi, hiyo ajira haikufai, mshahara wake ni
250,000. Wewe ajira yako mshahara wake 1,000,000, hawafungui. Unasema oh, unajua waisha chagua kabla hata interview hawajachagua, huo mlango haukufai.
Nasema na mtu mmoja,
Mlango mkubwa
wa kufaa sana.
Aha.
Na wako wengi wanipingao.
Na wako wengi wanipingao. Ninaamuru,
I declare and decree kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, ya kwamba wanaokupinga wanapingwa na Yesu aliyenituma, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Wanaokuzuia wanazuiliwa na Yesu aliyenituma, kwa jina la Yesu, kwa moto wa Roho Mtakatifu. Anayeamini ya kwamba wanaompinga pingwa na Bwana, wanaomchukia wanachukiwa na Bwana, aseme amina.
Mungu anawajua wanaokupinga, anawajua. Yeye anaona sirini. He is El Roi. Hata kama wajui, anawajua.
Unatakiwa usimame na kumwambia Bwana, oh, ninaona mlango unaonifaa haufunguki. Je, jina lako sio ufunguo ulionipa? Ninaona mlango unaonifaa funguki. Je, damu ya Yesu sio ufunguo ulionipa? Sikiliza Yesu, ninaona ninafungua mlango unaonifaa. Je, Roho Mtakatifu moto wake umeupungua? Oh Yesu, ninafungua mlango unaonifaa. Je, neno la ufunguo?
Atakwambia wanaopinga, niachie hiyo kazi mwanangu, niachie hiyo kazi mwanangu, nilikuwa nasubiri tu.
Ujue ya kwamba wako watu wanaokupinga, nami ninasema katika vita ya kufungua mlango, unataka utoke kwenye magonjwa, wao wanazidi kukuzuia. Ninasema Bwana wa mabwana, kwa moto wake, moto usiozimika, moto unaoangamiza, moto unaotekeleza, yeye aliye moto ulao anawapinga, anawapinga. Na asubuhi ya leo, ikiwa unaamini, anaweza kufungua mlango wa maisha yako. Sema wii.
Kuna mtu wa jamii. Haleluya. Unajua kwenye makanisa yale saba katika Ufunuo, fungua pamoja nami Ufunuo wa Yohana sura ya 3. Kuna watu walipewa ahadi. Walipewa nini? Ahadi. Ahadi ya funguo. Ufunuo wa Yohana sura ya 3. Sura ya 3 mstari wa 7. Hili kanisa ni kanisa la Philadelphia, kanisa ambalo lilikuwa mbele za Bwana halina doa. Mbele za Bwana kana kuwa na kosa. Amen. Kwenye makanisa 7 ambayo Kristo aliandikia barua, mawili yalionekana ya kwamba yako vizuri. La kwanza ni Smyrna na la pili ni Philadelphia. Yaani Yesu Kristo anaingia kwa mfano mahali hapa Pentecostal Motomoto Church na anasema vile mnavyoenenda hakuna kosa. Mmeugusa moyo wangu, mnafanya mapenzi yangu.
Haleluya.
Sikia ahadi aliyowapa. Ufunuo wa Yohana sura ya 3 mstari wa 7. Biblia inasema, no, kwa malaika wa kanisa lililoko Philadelphia andika, haya ndiyo anenayo yeye aliye mtakatifu, aliye wa kweli, aliye na ufunguo wa Daudi, yeye mwenye kufungua wala hapana afunguaye, naye afunga wala hapana afunguaye.
Haleluya. Kanisa lililompendeza
Yehova.
Bwana anajitambulisha kwa Philadelphia kama mtakatifu jinsi ambavyo anajitambulisha katika Ufunuo wa Yohana sura ya 19 ukianza mstari ule wa 11.
na wa kweli,
Hey, anaitwa mtakatifu na wa kweli, neno la Mungu. Ndivyo ambavyo alijifunua kwa kanisa hili ambalo lilimpendeza. Sikiliza nikwambie, ili Bwana akupe ufunguo.
Usisahau kusubscribe, kulike, turn on notification, kushare na kucomment.